بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1441, katika darsa ya risala Sharh as-Sunna للإمام المزني رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao cha kwanza cha jana katika kuisoma risala hii kumzungumzia mwandishi rahimahullahu ta'ala Abu Ibrahim Ismail ibn Yahya ibn Ismail ibn Amr ibn Muslim al-Muzani al-Misri rahmatullahi ta'ala alayhi. Tukamzungumzia jina lake, nasaba yake, kunia yake, tukazungumzia kuzaliwa kwake na kufa kwake, na tukazungumzia miongoni mwa walimu wake wanaotambulika zaidi. Pia tukazungumzia baadhi ya wanafunzi wake. Na leo biidhnillahi ta'ala tuendelea kumzungumza al-Imam al-Muzani rahimahullah kwa kutaja namna walivyomzungumza wanawavyuoni wa asri yake na waliokuja baada yake, thanaul ulama alayhi. Kisha tumalizie na kutaja baadhi ya vitabu alivyoandika al-Imam al-Muzani, tukimalizia na risala hii ambayo tutaanza kuisoma na sababu ya kuiandika. يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: ثناء العلماء عليه. أثنى عليه خلق من أهل العلم، ولمسيفو نكمتاجة كوزوري الإمام المزني رحمه الله wengi katika wanaovyuoni. قال ابن يونس رحمه الله وهو من أصحاب الشافعي، بمعنى huyu bwana alikuwa katika wale ambao walichukua ilmu kutoka kwa Imam Shafi'i pamoja na Imam al-Muzani. Asema: كانت له عبادة وفضل ثقة في الحديث لا يختلف فيه حاذق من أهل الفقه. الإمام المزني alikuwa ni mtu aliyekuwa na ibada nyingi, kadhalika alikuwa ni mtu mwenye fadhila nyingi, mwema, mwaminifu katika mapokezi yake ya hadithi. Hawakhtalifiani wanaovyuoni katika hilo, kila anayefahamu ilmu kisawasawa alitambua hilo.
Wakana ahad az-zuhadi fi dunya, na alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliipa mgongo dunia, zahid. Wakana min khairi khalqi llahi azza wa jalla wa manaqibuhu kathira, na alikuwa miongoni mwa watu wema katika viumbe wa Allah rahimahullah, na sifa zake nzuri ni nyingi sana. Haya ni maneno ya Ibn Yunus katika kumweleza al-Imam al-Muzani rahimahullah. وقال عمرو بن عثمان المكي رحمه الله: ما رأيت أحدا من المتعبدين في كثرة من لقيت منهم بمكة ممن هو مقيم ومن قدم علينا في المواسم. Sijawahi kumuona yoyote katika watu wa ibada. Na hapa wakitajwa watu wa ibada ni watu ambao walikuwa wakifanya ibada kiasi cha kuwa mpaka watu wakiwaona huyu ni abid, ni mtu yuwaswali sana, afunga sana, toa sadaqa, katika amali za kheri, kila mahali utaona amepata nasibu katika ile kheri. Na ukisoma ibada za ulama usalaf tara alajab alujab, wallahi mambo ya ajabu sana, mpaka mwisho waweza kukaa ukajiuliza ilikuwa wapata wakati gani wa kufanya ibada hizi zote hawa? Lakini ni baraka katika wakati. Kwa mfano, Al-Imamu Ahmad alikuwa akiswali swala za nawafil sunna kwa usiku na mchana rakaa 300. Rakaa 300. Haya, kaa wewe kuanzia alfajiri uswali 300, uone utazimaliza saa ngapi? Alafu useme haiwezekani. La, walikuwa wakifanya ibada na wakiweza, na Allah akiwabarikia katika wakati wao na wakimaliza. Alipochapwa mijeledi katika fitna ya khalqul Quran, zikashuka nusu, akawa yuwaswali 150 mpaka kufa kwake, 150. Ndio maana wakawa katika daraja ya juu tunaoiona leo katika ilmu. Walikuwa wakiitendea kazi ilmu walioisoma. Kwa hapo ukisikia ma raaitu ahadan min almutaabbidin, wakati ule asema sijaona yoyote katika watu wenye kufanya ibada. Fi kathrati man laqitu minhum bimakkata, pamoja na wingi wa wale ndio waona watu wa ibada katika mji wa Makka. Mimman huwa muqimun, katika wale ambao ni watu wanaoishi Makka. Wa man qadima alaina fil mawasim, na wale waliokuwa wakija Makka katika wakati wa msimu kama wakati wa haji ama Ramadhani, ambapo watu wengi hukusanyika katika mji wa Makka. Wala fi man laqitu bishami wa sawahiliha wa ribatatiha waliskandariyati, na wala katika wale niliokutana nao Sham na katika pwani yake na katika sehemu za kulinda mipaka yake, yani katika mipaka ya Sham, watu waliokuwa na ibada mpaka Iskandaria Misr, sijaona ashadda ijtihadan min al-Muzani, sijaona mtu aliyekuwa ana ijtihadi kubwa katika ibada kama al-Imam al-Muzani rahmatullah alayhi. Wala adwama ala al-ibadati minhu, wala sijamuona mtu mwenye kudumu katika ibada kama mfano wake. Wala raaitu ahadan ashadda ta'dhiman lililmi wa ahlihi minhum, wala sijamuona yoyote anayewaadhimisha zaidi au anayeadhimisha zaidi ilmu na waliobeba ilmu kama mfano al-Imam al-Muzani. Alikuwa akiwaadhimisha sana wanaovioni, akiwaheshimu sana wanaovioni, Rahmatullahi alayhi, na akiadhimisha ilmu sana, sababu ilmu ni kitu kitukufu. Kwa akiadhimisha ilmu, akitukuza ilmu na akiwatukuza wanaovyuoni. Ije leo waweza kumwona mwanafunzi jambo dogo tu hivi, pengine ameteleza mwanawachuoni katika wanaovyuoni, basi yule mwanawachuoni ashaanguka moja kwa moja, afai. Abu Hanifa, kwani nani yeye? Akajiona yeye ana maana kuliko aima, eti kwa kuwa ameteleza katika jambo fulani. Akasikia fulani katika wanaovyuoni ni mwanawachuoni mkubwa, lakini ameteleza katika jambo fulani, kama wanavyofanya Haddadiya, mpaka kufikia kusema kuwa vitabu vya Ibn Hajar rahimahullah na Imam an-Nawawi vichomwe. Kwa nini? Kwa sababu itikadi yao mbovu. Kule kuteleza kwao katika jambo fulani katika aqida kutabainishwa pamoja na kubakisha heshima yao vile vile na kuwapa udhuru kwa ile asri walioishi, sababu ndivyo walivyokulia katika itikadi kama ile walioitakidi, wakawa na ta'wil katika baadhi ya nini sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haijamaanisha kuwa sasa umwangushe, usiwe na heshima, mdharau. Wakana min ashaddi an-nasi ala nafsihi fi al-wara'i wa awsa'ihi fi dhalika ala an-nas. Yeye mwenyewe ikija kwake ana wara, aweza kuacha kitu mubah kwa kuogopea kuangukia katika nini haram, lakini akija mtu akamuuliza swali akamwambia la, yafaa, waweza kufanya. Hamtii mtu dhiki, kwa sababu hili ni jambo lake yeye mwenyewe. Sababu si kila mtu aweza kuwa na wara kama wewe katika jambo ambalo ni mubah. Wewe wachelea tu kuingia katika haramu kwa sababu si mubah na iwache, lakini huwezi kuwaambia watu kuwa hii nini haram, haifai. Kwa hivyo alikuwa shadid kwa nafsi yake yeye, lakini kwa watu akawa ni msahali. Wakana yaqulu, na alikuwa akisema, ana khuluqun min akhlaqi Shafi'i rahimahullah. Atakuwa yuko vipi al-Imam Shafi'i ikiwa huyu al-Imam al-Muzani asema mimi ni khuluq, ni sehemu katika tabia njema miongoni mwa tabia njema za al-Imam Shafi'i. Haya, huyu al-Imam Shafi'i atakuwa na tabia njema kiasi gani ikiwa mwanafunzi wake huyu asema maneno kama haya? Rahmatullahi ta'ala alayhi. وقال أبو سعيد السكري، أبو سعيد ابن السكري عفوا، وقال أبو سعيد ابن السكري رحمه الله: رأيت المزني وما رأيت أعبد لله منه ولا أتقن للفقه منه. Nilimuona al-Muzani, sijaona mtu anayemwabudu Allah kama mfano wake. Ona sifa za wanaovyuoni hizi, asifiwe kwa ibada, wingi wa ibada. Leo mwana mwanafunzi wa dini mjanja mjanja tu, mjanja mjanja tu, asome sunna haina neno, wacha hii, haina neno, wacha hii. Yani yeye amekaa ajifanya mjuaji katika kuacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mustahabbat zile, hii mustahab haina neno. Funga bwana Jumatatu na Alhamisi, tushindane kama lazima, kwani tushindane tuone kama nani atatoa hoja hapa. Hoja zasema kuwa yapendekezwa tu, si lazima. Sasa kosifungi mimi. Sasa huu mjanja mjanja huyu watarajia faulu lini? Mtu ambaye ibada za kawaida tu ambazo ami aweza kuwa yuwazifanya, yeye pia atumia ujanja ujanja katika kuziwacha. Vipi atafaulu mtu kama huyu? Mata yuflihu hadha mata? Lakini sikiliza sifa za wanaovyuoni.
Sema raaitu al-Muzani wama raaitu a'bada lillahi minhu, nilimuona al-Imam al-Muzani, sijamuona mtu anayefanya ibada kama mfano wake. Leo waweza kumuona mtu mdomo mrefu sana katika kuzungumza na nini na kuingilia a'radh an-nas, maneno machafu, kisha aje kwambia mimi ni talib ilmu. Hebu mtizame katika ibada, utashangaa shekhi. Mwanzo ungekaa chini ukajiangalia nafsi yako, yafanya ibada kisawasawa inavyotakikana. Pengine hata ibada zake za faradhi pia zina makosa chungu mzima, lakini masha Allah katika mambo ya fitna ukamwona yuko mbele kabisa, hakuna kama yeye mzungumzaji. Na pengine uko katika makosa, hakuna kama yeye. Sallallahu alaihi wasallam. Wala atqana lilfiqhi minhu, wala sijamuona mtu ambaye ni mutqin, anaufahamu hali ya juu wa dini kama mfano Imam al-Muzani. وقال ابن عبد البر كان أعلم أصحاب الشافعي بالنظر دقيق الفهم والفطنة. Katika wanafunzi wa Imam Shafi'i aliyekuwa na fahamu zaidi, asema Ibn Abd al-Barr al-Muzani. Tena ufahamu wake ni daqiq, fahamu mambo ya ndani kabisa, na ana uwerevu Allah amempa. Intasharat kutubuhu wa mukhtasaratuhu ila aqtari al-ardi sharqan wa gharban, vitabu vyake na mukhtasarat alizoziandika zimeenea katika nchi mbalimbali kwenye ardhi mashariki na magharibi. Wakana taqiyan wari'an dayinan saburan ala al-iqlali wat-taqashufi, na alikuwa ni mcha Mungu tena wari'an, kwa na ucha Mungu kifika daraja ya juu kabisa ya wara katika ucha Mungu. Na wara ni pale mtu kufikia mpaka kuacha jambo ambalo ni mubah kwa kuogopea kuingia kwenye nini, haramu. Mwenye dini aliye na subra pamoja na uchache wa kile alichokuwa nacho katika dunia na hali ngumu aliyokuwa nayo, lakini alikuwa na subra sana. Hebu pima hali ya Imam al-Muzani rahimahullah na hali yetu hivi leo. Ukisikia katika salaf kuwa mtu alikuwa na hali ya uchache katika dunia, ujue alikuwa na tabu sana. Sababu mazingira ya wakati ule si sawa na mazingira ya sasa. Leo mtu ajiita maskini kwa siku ala mara tatu, tena anachokitaka, na bado ajiita yeye maskini. Ambapo wakati ule ukiambiwa huyu ni maskini, subhanallah, ile hali yake huwa ni nzito sana. Lakini pamoja na hayo walikuwa na subra, walikuwa na subra katika hali nzito walizokuwa nazo. Musannafatuhu, vitabu alivyoandika Imam Muzani: Ahkamu al-Quran, At-Targhib fi al-Ilmi, Al-Jami' al-Kabir, Al-Mabsut fi al-Furu' Al-Mukhtasar al-Kabir, Mukhtasar al-Mukhtasar. Na hii Mukhtasar al-Mukhtasar istaghraqa fi ta'lifihi 20 sana, alikiandika kitabu hiki kwa miaka 20. Kiandika miaka 20 aandika kitabu. Al-Imam Al-Albani rahimahullah aliandika Ahkamul Janaiz wa Bid'aha kwa miaka, niwahi kuwatajia, miaka 10 aandika Ahkamul Janaiz wa Bid'aha. Kisha aweza kutoka mwanafunzi leo akisema kitabu kidogo tu kile, mimi pia naweza kuandika mimi. Andika hicho chako, watu waone akili yako. Ukiandika kitabu ni kama umeweka akili yako kwenye bakuli ili watu waitizame iko vipi. Ndio, ukiandika kitabu ni kama umeweka akili yako mbele za watu. Ah, kumbe jahilun murakkabun tarkiban mazjiyan, murakkabun.
Jamaa wa kujaji sasa. Huyu anavyojisifu hapa, no. Hapa ameandika allafahu al-allamatu al-muhaddithu fulani fulani, ndio huyu. Ikiangaliwa ndani hamna kitu cha maana amekiandika, sababu umeweka akili yako ili watu wafanye nini? Waijaji ile akili yako iko vipi. Sasa ukiangalia wanaoviona walivyopata tabu katika taalifu ya vitabu na kufanya utafiti na nini, wastahiki heshima kubwa sana, wastahiki kuheshimiwa sana, na mtu afanye adabu sana, kwa sababu hao watu wana mchango mkubwa sana katika dini yetu. Sasa hapa wakati umesonga, lakini wacha tuelezane sababu. Sababu tumetaja vitabu vyote, hatujataja kitabu cha mwisho hapa ni Sharh Sunna, wa huwa hadha alkitabu almashruh. Hii kitabu hapa tunasoma sharhi yake. وسبب تأليف هذا الكتاب هو ما ذكره علي بن عبد الله الحلواني. Sababu ya hiki kitabu kuandikwa ni ile aliyoitaja Ali ibn Abdullah al-Hulwani rahimahullah. Qala, asema, sikilizeni vizuri, kwa sababu haya matukio yanayotokea wakati ule ndiyo matukio hayo hayo yanayotokea leo, na mtakubaliana na mimi. Sikilizeni vizuri. Qala kuntu bi Tarablus al-Maghrib, alikuwa Tarablus al-Maghrib. Fadhakartu ana wa ashabun lana as-sunna, wanafunzi wamekaa wakaanza kutaja sunna. Kama leo watu wakae waanze kuzungumza manhaju salaf, sunna, watu kufuata sunna. Ila an dhakarna Aba Ibrahim al-Muzani rahimahullah, mpaka tukafikia kumtaja Aba Ibrahim al-Muzani rahimahullah. Na wanafunzi wakati mwingine ukaa kataja mwanachuoni fulani fulani katika tulabi al-ilm na fulani katika wanaovyuoni katika watu wa sunna wale. Faqala ba'dhu ashabina, baadhi ya wenzetu pale wakasema, balaghani, imenifikia habari, annahu kana yatakallamu fil Qur'ani wa yaqifu indahu, alikuwa akizungumza hii Qur'an na akisimama, yani bimaana hasemi ni makhluq ama ghair makhluq, kama ambaye ameingia katika fitna hii. Wadhakara akharu annahu yaquluhu, mwingine akasema asema Qur'an makhluq. Na hawa wako wengi hawa siku hizi, hawa wengi, la katharahumullah, kazi yao kukaa wao, Sheikh fulani yule, yule asema hivi na hivi na hivi, na mtu ni mtu wa sunna, mimi nasikia, mimi nasikia, mimi nasikia. Si yatokea haya? Yatokea sana. Kisha mtu akambandikiza itikadi mbovu mwenzake ambayo hana. Lakini wamo tena waweza kumuona mtu ajinasibisha na talab alilm, lakini mtu wa fitna hakuna kama yeye. Kwa hiyo wako watu kama mmoja asema nasikia yuwasema kuhusu Qur'an yatawakaf, hasemi kuwa ni makhluq ama ghair makhluq. Mwingine asema asema makhluq aswa, muona huyo aongeza taaliq وعلق عليه. Ila an ijtamaa ma'ana qaumun akharun, wakusanyika pamoja na sisi watu wengine. Faghamma an-nasu dhalika ghamman shadidan, kwa wapenzi wa wanawavyuoni wa sunna wakaingiwa na huzuni sana. Al-Muzani tunayemjua sisi mwasema na itikadi hii, ikawa hilo jambo limewatia dhiki. Fakatabna ilayhi kitaban nuridu an nasta'lima minhu, na hii ndiyo dawa sasa. Mtu akwambia fulani yuasema hivi, mwambie subiri, si yuko hai na namba zake ninazo, ngoja nampigia. Salamu alaykum bwana, kuna mtu fulani hapa niko naye aitwa fulani bin fulani, asema ankusikia wewe ukisema kadha wa kadha. Utamwona usinitaje, usinitaje mimi. Kumbe muongo huyo. Unaona?
Pale pale wajua kumbe muongo, na ukishamjua muongo usimwamini tena, maanake atakuja na lingine kesho, usimwamini tena, kadhabu. Na hao wako wengi. Na subhanallah, angalia watu wa insaf. Si al-Imam al-Muzani si yuko hai, tuandike barua tumuulize, tumesikia watu wasema kuhusu wewe, wasema hivi hivi, ni kweli? Fakataba ilaina sharh as-sunnati fi al-qadari wal-irja'i wal-Qur'ani wal-ba'th wan-nushur wal-mawazin, faqala وساق هذه العقيدة المباركة تقريرا لعقيدة السلف. Akawaandikia sasa itikadi yangu ni hii, hii ndio itikadi yangu. Akaandika kuhusu qadar, al-irja, al-Quran, kuhusu al-ba'th wan-nushur, mambo ya mizan. Akaitaja hii aqida mubaraka akibainisha aqida ya salaf katika risala yake hii, waliyadfa'a an nafsihi ma ushia anhu min mukhalafatin laha, na ili ajitetee nafsi yake, kwa sababu imefikia hali kuwa lazima ajitetee kile kinachoenezwa na baadhi ya watu kuwa yeye aikhalifu aqida ya salaf. Kwa hiyo akaandika hii itikadi. Akija akiandika hivi, kumbe maneno porojo tu, si hii itikadi yake bwana ameandika hapa. Tukiisoma itikadi yote ni itikadi ya salaf, lakini walikuwepo watu tangu wakati ule, itakuja sasa, tangu wakati ule walikuwepo watu wa fitna, leo watakuwa wamekithiri zaidi. Mutashabbi'un lima lam yu'tun, utawaona jambo ambalo hana lakini akajifurisha nalo. Mimi nilikuwa nawaomba kitu kimoja tulabi ilm, kuna baadhi ya watu utawaona katika fitna wazungumza sana, wale tunaowaita ulamaul keyboard, wale wanaovioni wa keyboard, yeye yuko nyuma ya keyboard yuandika tu hivi, akitaka kitu Google copy paste tie huko ndani, aonekana mwanachuoni. Mwajua hawa mtakuwaweza fanya nini kama mwajui? Alikeni daura ilmia, kisha si yeye wazungumza sana, mwekeni kwenye listi ya walimu watakaofundisha kwenye daura moja, shekhe tena andikeni shekhe fulani amealikwa asomeshe kwenye daura, sababu tumuona taalikati zake nyingi ziko kuhusu kitu fulani, wacha tumwandike. Wewe utasomesha fiqh, wewe kitabu gani? Imechagua al-mulakhas al-fiqh, imechaguliwa kitabu tahara, utasherehesha wewe, mfano tu uone kama atakuja. Pengine mtu hata khutba ya Ijumaa hawezi kutoa, watu wakaswali Ijumaa. Lau kama ataegemezewa yeye lile jambo, watu wataswali dhuhuri siku hiyo. Lakini watu maskini hawajui. Mtu ukaa akaandika akapata wafuasi wakubwa wengi katika mambo ya uongo kabisa. Ukaona aeneza propaganda na mambo ya uongo kabisa. Na haya mimi siyazungumzii kwa mahizbi, yako kwa baadhi ya wanaojinasibisha na manhaju salaf. Tamwona mtu ajinasibisha kwa yani salafi, lakini ana vituko kama hivi, kisha akaleta fitna baina ya salafiyin, sallallahu alaihi wasallam. Kwa dawa yao watu kama hawa ni kwa mtu akisema kitu, nenda kwa yule muhusika muulize, au mabwana wasema hivi kweli? Kisha utajua ukweli wa lile jambo. Na wengi katika hao wakiambiwa, je, turudi kwa yule mwenyewe tumuulize, mara nyingi fanya nini? Hujitoa. Bana mimi nasema nasikia tu, sikusema kweli. Hawa tushawaona mara ngapi? Hawa tushawaona mara ngapi? Nakumbuka wakati mmoja fitna ya Hajawira, wakawa wamtusi sana Sheikh Ubaid hafidhahullah. So kuna kijana mmoja alikuwa katika maadui zao wakubwa mwanzo ni Abul Fadhl, akawa yuamtusi kweli kweli Abul Fadhl. Subhanallah, Allah akakadiria siku hiyo amekuja, kulikuwa na mazishi hapo, kamchukua yule kijana Mshika mkono tu, njoo njoo. Akifika pale nikamwambia sasa Abul Fadhl yule kila siku wamsema huyu hapa. Njoo njoo Sheikh. Huu kijana hapa akuzungumza vibaya sana, lakini mimi naomba sasa leo mbele yako aseme. Namwambia ah, kaa useme. Wajua wajua wajua, kaa wajua nyingi. Wajua Ubaid al-Jabiri, baba yule ni shekhe, si mtu wa maskani, umuita kwa jina lake tu hivi hivi kwa madharau. Almuhimu yakaendelea mazungumzo pale, lakini ikawa hamna hoja katika mazungumzo yake. Sasa ikija katika ukweli sasa pale ndio utafahamu ukweli, kumbe ni hivi. Lakini usiwe mjinga wewe, kile unachoambiwa wakichukua tu, hakikisha. Si kila unachoambiwa katika uvumi ambacho hakina uhakika, lazima uhakikishe. Ni ndugu yako sio? Umeambiwa kitu kibaya kuhusu ndugu yako ambao waweza kumfikia, mfuate, muulize, je, ni kweli umesikia kuhusu jambo fulani kuhusu wewe? Umesema hivyo? Sijasema. Nani anasema? Nasema fulani. Utakuta akifuatwa yule fulani, ah, mimi mwenyewe nimesikia kwa fulani. Haya, tumfuate yule fulani. Ile silsila sijui itaisha kwa shetani pale mwisho ama itaisha kwa nani? Mwisho huja kusikia hakuna mtu. Mwisho aishia hivyo. Maadamu ni ndugu yako waweza kumfikia, mfikie. Wallahu almusta'an. Huo ulikuwa ni utangulizi. Insha Allah taala tukija katika kikao kinachofuata moja kwa moja tutaingia katika sharhi ya matn ya Sharh Sunna lilMuzani rahimahullahu ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.